Kwenye majukumu yake. Mgogoro unamweka mtu kwenye majukumu yake. Yamkini mlikuwa mnagombana kwa sababu halipi ada. Baada ya mgogoro kuwa mkubwa na watu wakaja nini, mkaita si mchungaji, mkaita si shehe, mkaita si best friend, matron au wazazi, wakamwambia bwana, haiwezekani, wewe ni mwanaume inabidi ufanye hivi. Mwisho wa siku baada ya mgogoro mnashangaa anaenda shuleni kwenye vikao vya watoto, mnashangaa analipa ada. From nowhere unaambia bwana asante bwana, ada sasa hivi watoto wanalipiwa vizuri. Unapewa tu shukrani huko na walimu. Kumbe ameanza kulipa ada. Alikuwa alipi ada kwa sababu mgogoro ulivyokuja ukamtikisa tikisa, akaona da, kumbe sasa hapa nimesemwa na wanaume wenzangu, nimeonekana mimi sio responsible kabisa, mimi ni mwanaume bogus kabisa, inabidi sasa nianze Mgogoro umekuja, ulikuwa unamchukulia poa tu mume wako, mgogoro umekuwa mkubwa, mmekaa vikao, umesemwa kabisa kwamba wanawake hawako hivyo, mke aliolewa anatakiwa awe mature, unatakiwa umheshimu mume wako, unatakiwa ufanye hivi, mwanamke pika chakula, mpike mke wako. Kwa hiyo unakuja da, I say, kumbe nilikuwa nimechemka sana, kumbe nilikuwa nimekosea sana. Unaanza kurudi kwenye nafasi yako ya mke, unaanza kurudi kwenye nafasi yako ya mama, unaanza kufanya mambo ambayo ulikuwa hufanyi. Kwa nini umejifikia hapo? Umefikia hapo ni kwa sababu mgogoro umekupelekea kurudi kwenye majukumu yako. Mgogoro umekupeleka kusimama kwenye majukumu yako ambayo uliyakwepa kwa muda mrefu, uliyakataa kwa muda mrefu, ulijitenga nayo kwa muda mrefu, na yamkini ndiyo yakasababisha mgogoro huo. Faida hizi nne mnaweza mkazirealize, mkazipata pale ambapo mnaweza kusuluhisha mgogoro wenu vizuri. Na hizi faida zikufungulie macho yako ya kuangalia faida hizi kwenye mgogoro badala ya kuangalia athari ambazo ni negative tu zilizoko katika mgogoro. Naomba nikwambie, mgogoro unaweza kuwa mbaya kwenye mahusiano, lakini pia ukiamua kuutazama positively au katika hali chanya, unaweza kupata vitu ambavyo vinaweza vikaboresha mgogoro wako. Asante.